Habari za mchana tena. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, naitwa Happiness Nyiti, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni inaitwa Aja Tanzania Limited. Ni wauzaji wa nyuzi za mkonge. Tulianza Europe, tukaja Asia, sasa hivi tuko Afrika, na asilimia 90 ya nyuzi zetu sasa hivi tunaziuza Afrika. Mwaka jana Januari, waziri wa viwanda na biashara aliitisha mkutano, akawa anahitaji wafanyabiashara 10 ambao wako committed kuingia kwenye soko la Afrika. Mimi nilijitokeza na nikamwahidi kwamba tutaanza hiyo biashara mwezi wa 7, na wakati namwahidi nilikuwa sijapata mteja Afrika. Na sababu kwa nini niliahidi, asilimia kubwa ya mazao yetu yalikuwa yanaenda Europe alafu yanarudi tena Afrika, especially West Africa na North Africa. Kwa hiyo kwa kile kipindi nilianza kutafuta wateja ndani ya Afrika, na ilipofika mwezi wa 7 nilifanikiwa. Nikaanza kuexport kwenda Ghana, baadaye Nigeria. Sasa hivi tuna export nchi 9 za Afrika. Kitu ambacho kilitusababisha sisi tukafika huko ni determination na vision, mindset na curiosity. Wengi hapa mmeongelea mitaji, mmeongelea mashine, mmeongelea nini. Lakini tunasahau kitu kimoja kinaitwa determination, mindset, vision. Wengi tutakuwa tunaangalia soko la ndani. Mimi soko la ndani niliuza, nilikutana na changamoto, unampelekea mtu mzigo, unanunua kwa wakulima cash, unaenda kumuuzia mtu, anakaa na hela yako hata milioni 200, 300, anakulipa milioni 2, milioni 3. Hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo nilichukua very positive, kwani yeye anaenda kuuza wapi? Kwa hiyo mimi nikaanza kutafuta soko nje. Na haya masoko ya nje, watu wengi tunasubiria tuletewe masoko. Wengi tunaenda vacation, tunaenda kula bata. Nenda kwenye biashara vacation. Wachina wanakuja wanatembea Kariakoo wanaangalia. Mara siku mbili tatu wameleta mzigo. Nenda tembea kwenye masoko ya watu huko nje, angalia mimi nauza vipodozi. Wenzangu Ghana vipodozi vyao vikoje? Je, hiki cha kwangu nikikileta huku na kiuzaje? Mimi nauza asali. Nchi fulani inataka asali. Requirements za asali yao ikoje? Package zao zikoje? Wenzangu wanaopeleka kule wanauza wakoje? Unaangalia gap. Wewe kazi yako tu ni kulifill lile gap. Hakuna kitu ambacho ni cha tofauti ambacho watu wengine hawajawahi kufanya kwenye hii dunia kwenye swala la biashara. Afrika tumekuwa tunafanya biashara muda mrefu. Kitu cha tofauti ambayo kwenye soko la Afrika limekuja ni kwamba wame harmonize standards. Kwa mfano sisi watu wa mkonge, kwa ukipeleka labda Ghana wanachajiwa ushuru asilimia 6, ila mpaka 2030 itakuwa ni 0, na kuna mazao mengine ni 0. Nia ni kuondoa vile vikwazo vya kikodi. Sasa hivi tumekuja kwenye upande wa pili wa kuondoa vikwazo vya kistandard, ambavyo ukiangalia kama sisi tulikuwa tuna kikwazo kimoja, ukienda Nigeria lazima wakufanyie tena inspection. Kwa hiyo tumeiripoti ile na tukamwambia kwamba kwa nini kuna double inspection. Sasa hivi wanaifanyia kazi, iko katika head of state kukubaliana kwamba Tanzania na Nigeria swala la kukagua mara mbili litakuwa limeisha. Kwa hiyo ni kama accelerator. CFTA ni accelerator. Lakini hiyo accelerator iliyokuja, sisi ndio wafanyabiashara. Hakuna mtu atakuja atakwambia nenda leo hii Kigali kuna soko. Soko linatafutwa na mtu pekee. Kikubwa ni kwamba tujue compliance zinazohitajika kwa nchi zinazotakiwa kupelekwa. Kingine ni kuelewa changamoto ya kila region. Mfano sisi ambao tuna export West and North Africa, kuna logistics issues. Kutoa mzigo East Africa kupeleka kule unachukua miezi 2.5, na uhakika wa meli au safari za meli bado. So kama ambavyo sisi tukipeleka mzigo Pakistani, we are very sure meli ziko na ni cheap. Pakistani hapo ni dola 500, ukipeleka huko Nigeria unaweza kukuta unaenda saa ingine mpaka dola 6,000. Kwa hiyo ile product yako thamani yake inapanda kutokana na logistics. Kwa hiyo unavyo design, nataka kuuza nje ya nchi, ni bara gani nataka kwenda, logistics ni kitu cha muhimu sana. Na wengi wetu hapa tulikuwa tunaongelea mambo ya mikopo, na uzuri TIB mko hapa, watu wa export wametusahau. Sisi tuna modality yetu ya tofauti, na nyie mna manufacture na mnataka kuexport.
Kwa hiyo hiyo modality pia lazima iangaliwe. Wao watamwangalia yes, mkulima, mtu wa mashine, lakini sasa watalima, watatengeneza mashine, anayeuza product nani? Maexporter ndio wanaotoa, maexporter ndio wanaoleta forex. Sasa bila kuwa na hiyo chain kuanzia mwanzo mpaka mwisho haitowezekana, kwa sababu exporter ndio mlango wa mwisho ambaye anakuja kusababisha ile chain value yote mpaka kwa mkulima inakamilika. Na maana exporter wakikataa leo kuexport mkonge, matumizi ya mkonge ndani ya Tanzania ni 2%. 98% yote ni nje. Sasa maexporter wakigoma tu kuexport, ina maana chain value yote imeparalyze. Wewe yule mkulima uliyempa mkopo ameishia wapi? Amna. Kwa hiyo hii ni chain tunaenda nayo, na ili soko halina kiingilio, ni wewe mwenyewe umepata mteja, fata taratibu za nchi zilizoweka. Na watu wengi sasa hivi tuna digital information, kuna Global Trading Organization. Ukiingia kule utaangalia, utaona mchele uliosafirishwa kwenda sijui Uganda. Tanzania tumesafirisha mchele kiasi gani tumeuza Uganda. Hata mpaka makampuni ambayo yameuza mchele utayaona. Yaani each and everything regarding export kiko wazi duniani. Hamna atakayeficha hizo taarifa. Ni kwamba tu zile information za contract zaidi huwezi kuzipata. Lakini ni wewe kufanya research. Mimi nataka product yangu niitoe, niipeleke SADC, niipeleke wapi? Ni wewe tu. Kwa hiyo tuache kujifungia ndani. Na kikubwa ambacho tumebarikiwa Tanzania, tuna vitu vingi vya kutoa nje. Changamoto iliyopo finishing yetu, tuna concentrate sana na quality. Ni kitu kizuri sana. Wenzetu kule nje wanaangalia quality, attractiveness na competitive price, ndicho kinachofanya kiuze. Alafu kingine, mimi sitengenezi product kulingana na mimi ninavyotaka, natengeneza product sababu mteja anataka nini. Hicho ndio tunatakiwa tuangalie, mteja anataka nini. Mwingine anatengeneza product anahakikisha kwamba anaweka kubwa, kumbe mteja anataka kidogo, na ukitengeneza kidogo inatembea. Kwa hiyo ni sisi tu ubunifu wetu wa kuangalia nini tufanye. Kwa sasa hivi Tanzania bado tuko nyuma katika kuexport soko la Afrika. Wengi bado wamenogewa na Asia, Europe ambayo ni rahisi. Ila hili soko ni rahisi kuliko kule walikonogewa. Kwa sababu wale wote ambao wanapeleka, mfano wanapeleka, sisi tulikuwa tuna export sana China. Lakini sasa hivi China wanapata wakati mgumu kuingiza mkonge Afrika kwa sababu wao wanalipa ushuru. Ila sisi tunaingia straight, hatulipi ushuru. Kwa hiyo product yetu imeshuka kuliko wale. Brazil sasa hivi wanahangaika kuuza mkonge kwa sababu wakiuleta Afrika wanalipa kodi, sisi hatulipi kodi. Na sio hiyo tu, ni mazao mengi sana ambayo Tanzania tunayalima, swala la kodi limeshuka. Kwa hiyo tuangalie East Africa tunazalisha nini, West hawazalishi, tupeleke. Tuwe na hizi trade mission. SIDO mnafanya vizuri kuelimisha watu capacity. Chukueni watu wapelekeni kwenye masoko. Sio wote ambao wana uwezo wa kutoka mmoja mmoja akaenda, lakini mkienda kwa group, watu wa agrobusiness, kuna watu wa cosmetics, kuna watu wa nini, trade mission zile, mnakutana nchi hii na nchi hii, mnakaa mnaangalia, na pale ndo mnapotengeneza networking ya kupata wateja wengi. Kikubwa ambacho ni changamoto, sisi watu wa mikonge tuna export kwa kupitia meli na tuna export kwa makontena. Changamoto iliyopo kwa watu wengine ambao sio wenye mazao, kuhakikisha anakusanya kontena moja alipeleke, lifike, auze, apate hela yake, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi huwa nawashauri watu wafanye group expo, kuwa na group, mnachanganya, tuna consolidate kama ambavyo tunavyo import vitu kutoka China na tunavyo export tuna consolidate, lakini export yoyote inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, almost hata miaka 3. Ni swala la kuvumilia na kuhakikisha kwamba unatengeneza trust na mteja. Sisi mpaka tumefika hapa hatuna mikopo, na sio kwamba hatutaki mikopo, ila modality ya mikopo ambayo tulikuwa tunaiona kwenye commercial bank ilikuwa is not favorable kufanya biashara. Kwa hiyo tulichokifanya, tulitengeneza mahusiano na clients wetu, na hayo mahusiano ni yameuza, na hayo mahusiano ndio yametupa sisi mikopo. Kwa hiyo pia katika mentality ya kukimbizana na mikopo, Muangalie pia, mkopo ni biashara. That is not a charity, it's a business. Anakuwekea hela yako, anakupa hela na wewe lazima urudishe hela. No matter what, lazima hela irudi. Kwa sababu na yeye hii hela aliyokupa amechukua kwa watu wengine, na yeye anatakiwa arudishe profit kwa wale watu. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la mkopo, na especially kaka yangu umeongelea investment. Nilikuwa na wahoji sana watu wanaokuja kufanya hizi mikopo ya investment. Wenzetu Japan, nilifanikiwa kwenda Japan. Investment loan yoyote ni 10 years. Ukinipa investment loan 3 years, ndugu yangu, mimi naenda kufanya nini? 6 years naenda kufanya nini? Na wengi wetu hapa kinachotuumiza ni teknolojia. Benki invest kwenye teknolojia, sio kunipa tu mimi mkopo. Ushaona business plan yangu, ushaona hii biashara inalipa, twende basi tukainvest kwenye teknolojia wote, turudi, be a partner. Benki tufanye. Mimi nimeenda Libya, benki za Libya ni partnership kwa investment hiyo, yani investment yoyote unayoifanya yeye, chochote utakachokiuza anachukua 30%, unabaki na 70 faida. Wameingia partnership. Kwa hiyo tuondokane na hizi policy. Yes, government wameweka policy. Tuangalie policy zinazoenda na generation integration. Tusiende na policy za miaka 50. Tuje na policy ya mwaka 2024. Mataifa mengine yanafanya nini? Ili tuweze ku accommodate, kwa sababu hapa kila mmoja ana nani lake. Na swala la kuandika business proposal kama alivyosema baba, SIDO mpo hapa, nyinyi ni wataalamu, andikieni proposal ili tukuminimize ile cost ya kwenda kurudi. Andikeni proposal, nyie kuweni mwamvuli wa kuandikia wa proposal, kuweni mwamvuli wa kuona kuna gap hapa, jamani, hebu fanyeni hivi. Kweli watu wengi wanatoka nje wanakuja huku wanataka bidhaa, lakini ni wapi wataenda wamkute kuna kikundi labda mama wa Mlonge wako kadhaa wanahitaji kontena 10. SIDO nyie ndio mnatakiwa mfanye research ni wapi na wapi kuna hao watu. Kwa staili hiyo watanyanyuka wale, watapata capacity building ya kwao, watawezeshwa kivyao kwa ajili ya export, na changamoto zao wanaweza wakazielezea kwa voice moja. Lakini sasa hivi huyu ataeleza ya kwake, mama ataeleza ya kwake, hapa hatutoelewana. Kwa hiyo tunapoingia kwenye export lazima hivi vitu tuvizingatie sana. Asanteni.
Makofi ya kutosha. Kabla hujakaa, naomba tueleze kuna kitu tunakiita Afrexim Bank. Ni benki inayo facilitate biashara kwenye soko huru la Afrika na ni ina hela yetu ile.
Yeah.
Hebu tuambie tunaiwekaje?
Afrexim Bank wao wanachokifanya, mimi nilishatuma proposal kule kwa sababu nilikuwa champion kwa Tanzania, nilikuwa mwanamke wa kwanza na nilipata hiyo fursa ya kutuma kule. Kinachotokea ni kwamba ukiwatumia proposal, wao hawakupi wewe hela direct. Hela inakuja kwenye benki ambayo iko hapa Tanzania. Wanaileta hela hapa, ile benki ya Tanzania ndio inakopesha. Mimi tulivyofika hapo nikawaambia, kwani mlitegemea kwamba mimi nimeshindwa kukopeshwa na benki ya Tanzania? Masharti na vigezo vya Tanzania vya hizi benki zetu ndio vilivyonishinda. Nikiamini kwamba nyie na hii modality mliokuja nayo ya CFTA itani accommodate. Wakasema hapana, hawaingii direct, lazima wakubaliane na benki husika. Kwa hiyo sisi humu ndani kama Watanzania ndio kupambana kwa hali na mali kuhakikisha policy zetu za kibenki zina accommodate small enterprises, na sheria ya wafanyabiashara wadogo policy bado haijatoka. Ikitoka ile ndio itatukomboa sisi. SIDO mnafanya nini? Ile sheria ya wafanyabiashara wadogo ndio itakayotubeba sisi. Hata aina ya mikopo itakuwa underwritten, wataandika kwenye ile sheria. Sasa hivi haipo, sisi tunawekwa tu katikati, tuna hang. Lakini large taxpayers, TIB akienda kuongea na large taxpayer hapa, anamwambia mimi nitakupa 7%. Jamaa anamwambia mimi nipe 5% na anakubali kwa sababu anamwona yule ni risk free, ila sisi wanatuona ni riski kweli kweli, na ni kweli.
Umeongea jambo la maana hapa. TIB akienda nani Azam, kwanza mpaka wapate appointment waenda kumuona ni mziki, watakuwa wanamfuatilia sana, tuseme ukweli. Sasa mimi nataka niangalie kwa upande section ya ku export.
Ulipata changamoto gani ambayo ukaona hii kidogo haiko friendly na ukaweza kupaza sauti na ukasema labda taasisi fulani wanatoa ushirikiano mzuri ili?
Naomba niongeze, wakati unalisema hilo sema kwa kutulia kabisa. Saidie kuelewa vizuri, tuna muda.
Kwanza kabisa kwa kuanzia hapo kuhusiana na mbegu za alizeti, Tanzania ina makubaliano ya kimataifa ya kuuza bidhaa, lakini ina uwezo wa kutengeneza polisi zake za ndani za kuzuia kwa manufaa ya kuwalinda watu wa ndani, kwa sababu wakiamini alizeti ni zao ambalo linahitajika sana kuliko kuliexport, kwa sababu wana import sana. Kwa hiyo wanazuia kuexport ili kulinda watu wa ndani. Hiyo mara nyingi inatokea kama framework ya policy ambazo zinatengenezwa. Sisi watu wa mkonge tulipata bahati kipindi cha Mheshimiwa Rais aliyepita marehemu Magufuli, alifungua window, aliwaondoa wale watu wa nje ambao walikuwa hawafanyi, yani walidominate mkonge na kutupa nafasi wa Tanzania, na zile sheria za kuexport zilikuwa ziko wazi, ila kuna watu tu hapo walikuwa wameweka kama propaganda. Sisi tulitokea pale. Katika kutokea pale, wengi sisi ni vijana. Kuna watu ambao wako zamani wapo. Vijana tulioenda pale tulienda kwa spidi. Mambo ya compliance na nini, unakuta watu bado wana ule utaratibu wa kufanya kazi kizamani, unacheleweshewa. Na niseme tu kweli ni kwamba moja kati ya changamoto ambayo mpaka sasa hivi ninayo, na tusitegemee kwamba serikali ipo kwa ajili ya kutatulia machangamoto, sisi wenyewe ndio changamoto hizi tuzitatue. Mfano kwa sisi ambao tuko Tanga, kakaangu huyu Asegera ataelewa. Tanga meli inatoka Mombasa inakuja Tanga, na bandari ya Tanga imeshatengenezwa, lakini haileti kontena ambazo zinaweza kuweka mkonge. Ukifika unaambiwa fanya booking, unaambiwa hakuna kontena. Toa kontena Dar es Salaam lipeleke Tanga, ni 1,400,000. Ile ni changamoto kwetu. Tunabeba mkonge Tanga tunauleta Dar es Salaam ku export. Gharama za Dar es Salaam ni kubwa kuliko kutumia bandari ya Tanga. Na ukiangalia wanamkonge wengi wanaleta huko, kwa sababu availability kwanza ya meli kwamba kufika ni ngumu. Tumejaribu kupeleka kwenye bodi yetu ya mkonge kuwaambia, tumejaribu kuwaambia mpaka bandari, lakini shipping line hasimamiwi. Yule ameamua kuleta meli, hajaamua, yani yeye anapanga anavyotaka. Kwa hiyo unakuja kwenye swala la logistics liko out of control. Mimi hapa nina kesi ya mteja wangu, mzigo umekaa miezi 7. Jana ndo katoa container Nigeria, mzigo umeoza, sababu shipping line amechelewesha kupeleka mzigo. Mimi nimemwambia andike NTB, ashtaki kwenye soko huru la Afrika. Aliyemcheleweshia sio mimi, mzigo niliokupelekea ni huu. Kwa hiyo sasa hivi kwenye hizi changamoto, kama unafanya biashara soko huru la Afrika, tunaziita non tariff barrier. Unaripoti kule. Kama Nigeria tuliripoti, wamefanyia kazi. Ghana tuliripoti, wamefanyia kazi. Kwa hiyo kusubiria ndani huku tu wakutatulie changamoto za kimataifa ni ngumu. Kuna changamoto zetu humu ndani ambazo utazileta humu ndani, lakini wewe ni mfanyabiashara, jua jinsi gani ya kuplay kadi zako katika kuwakilisha changamoto zako, kwa sababu changamoto kwako inampa impact mwingine, lakini changamoto yangu inaweza ikawa faida kwako wewe kama gap ya kusolve. Kwa hiyo sisi hatukosi changamoto, tunazo bro. Na changamoto kubwa ambayo sisi sasa hivi tunayo pia, malighafi hamna. Na malighafi sio kwamba wakulima hawana, mashine za kuprocess mkonge ni very expensive. Na mkonge mwingine unaokuwa processed haufai kuexport, unaenda kuwa waste. Na waste imejaa, nani anayenunua? Mahitaji ni makubwa sana, lakini ndio hicho kinachotokea. Kwa hiyo tuseme tu hapa, changamoto zitaendelea kuwepo hata tukiwa na masoko gani, ila sasa hivi tushukuru we have a very good governance, tunasikilizwa, na kama makongamano kama haya ndio tunatakiwa to raise vitu tulivyo navyo Ili vitengenezewe policy, mziandikie documentary, kuna hii changamoto, mnaanza kuzifanyia kazi. Kwa sababu kama issue ya Nigeria sisi tuli raise kwenye mkutano wa wanamkonge, tukaiandikia na sasa hivi kwenye position ya kutoka. Ya Ghana tuliandikia kwenye position ya kutoka.
Asante kwa majibu mazuri. Tunakaribisha maswali mawili.
Ndio wakati wa kupata experience ya kuexport jamani. Tunataka muende kupeleka masoko ya nje.
Naomba tuambie kwenye soko huru la Afrika ni aina gani ya bidhaa zinazohitajika kule, kama ziko specific au kama ni general. Hata nikitaka kupeleka chali yangu pale nimeisalisha kama ilivyo pale inaenda.
Yaani kitu ambacho nimekiona kwa sababu mimi niko kwenye mkonge lakini nazunguka, spices zinahitajika sana. Ukitoa spices, ukiangalia kahawa, wanaozalisha kahawa, ukiangalia asali, one of the things ambacho tunatakiwa tujue demand, kwa sababu vitu wanavyokula wenzetu ndio tunavyokula sisi. Population. Mfano kama Nigeria, chochote utakachokipeleka Nigeria kinatumika. Wananunua kwa sababu population yao ni kubwa na kuna watu wa hali zote. Product yako inaweza ikaingia sokoni kwa sababu either ni nzuri na watu wengi wananunua kwa sababu population ni kubwa, au ni ya kawaida lakini bei yake ndio imefanya product ikatembea. Ila changamoto ni information, ni wapi nipeleke? Na wengi wetu hapa, nisiwadanganye, hatuendi kwenye makongamano ya kimataifa. SIDO mnawaalika jamani hawa kwenye makongamano ya kimataifa?
Tunawaalika waje.
Eh? Kwa sababu
Wanaenda wenyewe.
Mama Grace mimi sijawahi kumuona kwenye makongamano ya kimataifa.
SIDO hawako kwenye makongamano ya kitaifa, kimataifa.
Sijakuona SADC Industrialization Week mwaka jana, sidhani kama ulikuwepo kwenye wiki ya ile siku ya wanawake wa soko huru la Afrika. Sijamwona mtu yeyote hapa kwenye soko huru la Afrika tuliofanya Kigali juzi. Hizo ni kalenda ambazo SIDO mnatakiwa mzifuatilie. Nimefika Kigali, Mtanzania niko peke yangu, naingia kwenye panelist, naongea kwa niaba ya nchi, sio sawa. Ninapendeza kuona Watanzania tuko watatu wanne kwenye panelist. Wenzetu wa West Africa wameamka huko. Jamani, pale ndio sehemu ya kutengeneza dili. Ukishuka mtu anajua, kumbe mama fulani anatengeneza vipodozi, huyu sijui ana asali, huyu sijui analima hiki. Sasa tukijifungia huku ndani, nani anajua unafanya nini bila kujisemea? Tunatakiwa tujisemee, na tukishajisemea turudi, tuungane. Yaani SIDO, hii timu ulionayo ni timu nzuri sana. Mimi kama mwaka jana ningejua, kwa sababu mimi nimepewa kuhamasisha akina mama. Na ninachokifanya sasa hivi nikiambiwa tunahitaji wanawake, najua fulani yupo, fulani yupo. Mimi kazi yangu ni kurecommend tu, huyu anafanya kitu fulani, huyu anafanya kitu fulani. Kwa hiyo nyie mnatengeneza huu moja, lakini msiwaache watu nyuma. Industrialization Week ya SADC ni muhimu sana. Zimbabwe wanahitaji vitu vingi sana. Kama Mama Grace ungeuza sana Zimbabwe. Na shida sio kuuza, connection unaitengeneza. Tukija tukienda Rwanda, watu nilio recommend wote wameenda Rwanda, wamekuja na biashara. Afrexim wanaandaa mashindano Algeria makubwa tu mwakani, mna taarifa?
Mimi nina taarifa kwamba wewe ni mmoja wa mabalozi wa kusemea AfCFTA. Ndio maana nataka leo useme vizuri.
Wanaandaa kongamano ambalo ni Afrika nzima, watakuwepo Algeria. Hizi ratiba lazima tuzijue. Wanaenda nani na nani, wana present nini? Mtu aende apate biashara achomoke. We SIDO utalea mpaka lini? Umeona? Wakishachomoka partnership, watu wanafanya international partnership. Kwa sababu mimi nina uwezo wa kuzalisha, yeye ana uwezo wa kunipa hela nikatengeneza. Kwa nini msitengeneze hiyo partnership? Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Hizi international conference tuende. SIDO huko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Wizara ya Viwanda na Biashara ndio wanahusika na soko huru la Afrika. Kaa nao karibu, wakupe ratiba ziko hivi, rudi kwa wanachama wako, waambie. Na kingine kikubwa, tunapoenda kwenye hii mikutano jamani, tukiingia kufanya exhibition, wengi wetu tunakuwa waoga.
Hii lugha bwana sio ya kwetu, ilikuja na meli na ndege. Tuongee, ukiona kama Kiingereza kinaleta shida, weka hata TV. Kwani nini? Mtu si akiona TV ataelewa. Na kibaya zaidi, tukienda kule tunaongea kwa unyonge, hatuonyeshi ukubwa wetu. Nenda kodi TV, onyesha hizi picha tunazochukua na simu, tengeneza kiflash, onyesha kazi unazozifanya. Pale ndo watu wanapokuamini. Tukienda tumeshika tu hivi product, unamwambia mtu nauza hii, hawezi kukuelewa. Atajua wewe labda unanunua kwa mtu lakini ukionyesha unavyofanya na katika hali ya kawaida. Mimi nikikuonyesha video zangu za kawaida sana, kwa nini nijiweke juu wakati ndio uwezo wetu uko vile? Lakini tuko katika hali ya kawaida, lakini kwa mwezi tunaweza kupeleka kontena 14. Na sio kwamba ni kwa ajili gani, hawa ndio Watanzania wenzetu, hiki ndio tunachokifanya, kodi inalipwa na Watanzania wanapata hela. Kwa sababu utakapoongeza mauzo, turudi tuangalie, ulikuwa na wafanyakazi 100, umeongeza labda kontena 5, utaongeza wafanyakazi wengine 100. Wale wafanyakazi 100 watapata ajira, hela itazunguka mtaani. Na sisi ndio kama alivyosema, sisi ndio tunawasaidia wale vijana ambao wengi wetu walikuwa wanaona vipi. Na sasa hivi hata waliotoka vyuo vikuu tumewaajiri katika kazi za kawaida kabisa. Kwa hiyo sisi tukavotoka kwenye ukawaida tukapanda, itatusaidia kukaribisha wengine ambao waje hapa tulipo sisi. Jamani, naombeni ifike kipindi mseme SIDO jamani tushakuwa.